Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kinatambua mchango wa Rais John Magufuli katika kutetea haki za binadamu. Akizungumza Oktoba 10 katika maadhimisho ya 16 ya siku ya kupinga adhabu ya kifo duniani, kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Felista Mauya amesema licha ya Rais Magufuli kusema hatatekeleza hukumu ya kifo katika kipindi chake, Oktoba 9 mwaka huu kituo kimefungua kesi ya kikatiba namba 22 ya mwaka 2018 kupinga uwepo wa adhabu ya lazima ya kifo.
Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya Tanzania mwaka 2017, takwimu zilizonukuliwa kuhusu hukumu ya kifo Tanzania zinaonyesha kwamba watu 472 wamehukumiwa adhabu ya kifo. Kati yao 452 ni wanaume na 20 ni wanawake. Katika orodha hiyo 228 wanasubiri hukumu zao kutekelezwa na 244 rufaa zao bado zinasikilizwa mbele ya mahakama ya rufaa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatambua mchango wa Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alisema hadharani kwamba hatatekeleza hukumu ya kifo katika kipindi chake na kutoa msamaha kwa wafungwa 62 waliohukumiwa kunyongwa, tukio ambalo halijawahi kutokea katika historia ya Tanzania, na kwa hili tunampongeza rais kwa hatua hii.
Katika hatua nyingine, Mauya amesema Tanzania kwa sasa ipo katika hatua isiyo rasmi ya kupinga na kutotekeleza adhabu ya kifo, japo hakuna jitihada za lazima zilizochukuliwa kuonyesha nia ya kufanya hali hiyo kutambulika kisheria.
Adhabu ya kifo inakinzana na hali na haki za binadamu hapa nchini, lakini na duniani kote. Tarehe 9 Oktoba mwaka 2018, kama sehemu ya maadhimisho, kituo kimefungua kesi ya kikatiba namba 22 ya mwaka 2018 kupinga uwepo wa adhabu ya lazima ya kifo, mandatory death penalty, kwa kuzingatia mifano ya nchi jirani kama Kenya, Uganda na Malawi ambapo adhabu ya lazima ya kifo imefutwa kabisa. Kwa hiyo hizi ni nchi ambazo tunaziona sisi kama Tanzania zipo barani Afrika. Kama wamefuta, inawezekana hata kwa sisi wa Tanzania tukaifuta adhabu ya kifo. Malawi ilifuta adhabu ya kifo ya lazima mwaka 2007 kupitia kesi ya Francis Kafantayeni dhidi ya mwanasheria mkuu, na Uganda kupitia kesi ya Susan Kigula na wengine 416 dhidi ya mwanasheria mkuu 2009.
Mwanasheria ambaye pia ni mkurugenzi wa utetezi na maboresho Fulgence Massawe amesema sheria hizo zinatakiwa zirekebishwe ili zitoe nafasi zaidi kwa mahakama na wale wanaoshtakiwa.
Kesi yetu iliyofungua hatujalenga death penalty, yani adhabu ya kifo kama adhabu ya kifo kwa ujumla wake. Tumefuata mrengo wa Malawi, Uganda na Kenya na nchi nyingi sana za Privy Council ambazo sasa hivi zimeshaondoa mandatory death penalty. Mandatory death penalty ni nini? Ukienda kusoma kifungu cha 197 cha sheria yetu ya adhabu ambapo ni Penal Code Cap 16, inasema mtu atakayepata na hatia ya mauaji atahukumiwa kifo. Nchi za wenzetu zinasema atakayepatikana na kosa la mauaji anaweza kuhukumiwa kifo. Maanake ni nini? Inampa yule mshtakiwa kwanza haki mbele ya sheria, kwa sababu unapotafuta fair trial. Ina maana unapokuwa huna room ya kufanya mitigation. Unajua mitigation eh? Kuomba ile leniency ya mahakama pale unapopatikana na hatia, ili mahakama ikupe adhabu kulingana na mazingira ya kosa lako. Sio wote wanaopatikana na hatia ya mauaji wote wameua kwenye mazingira ya kufanana, si kweli? Na pia inanyima mahakama discretion. Tumeona kuna maamuzi mengi sana yametolewa na mahakama katika nyakati tofauti. Tukianza na kesi ya Mrushu, Mwalusanya alitoa adhabu ya maisha, ikaenda kubatilishwa na mahakama ya rufaa kwa sababu sheria hairuhusu kutoa adhabu ya maisha. Kuna hukumu nyingine ilitolewa Arusha na Jaji Chocha nadhani, naye alisema siwezi kutoa adhabu ya kifo kwa mazingira ya kesi ambapo japo amemtia mtu hatiani, akatoa adhabu ya maisha. Mahakama ya rufaa inataka batilisha kwa sababu sheria hairuhusu. Sasa hapa ndio mahakama sasa inakosa uhuru.
Unajua, mahakama inapokaa na kesi ndio inajua huyu mtu tumemsikiliza, amejutia, amefanya nini.